Nyimbo sita maarufu duniani ambazo zilifungiwa. Mziki umekuwa ni sehemu ya maisha ya watu. Nyimbo sita ambazo maarufu duniani zilifungiwa ikiwa ni za Davido, Wizkid, Tiwa Savage, Shetta, Diamond Platnumz na wengine wengi ambao nyimbo zao zilifungiwa. Mziki umekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuburudisha watu, lakini kuna baadhi ya miziki ambazo zilitrendi mitandaoni ambazo zilikuwa maarufu sana, lakini kwa muda tu ziliweza kufungiwa. Namba 1, Haleluya ya Diamond. Nyimbo hii Diamond Platnumz ni msanii wa Afrika nchini Tanzania ambaye mziki wake uliweza kufungiwa. Mziki huu alitoa mwaka 2017 akiwa na Morgan Heritage. Mziki huu wa Diamond ulizuiliwa baada ya kuposti tu. Sababu zilizosababisha kuweza kufungiwa ni mistari ambayo ilikuwa haieleweki. Kuna baadhi ya mistari ilikuwa ina utata ndani yake, basi mziki huu uliweza kufungiwa na BASATA. Namba 2 ni Fancy Me ya Davido, moja kati ya ngoma kali sana ambazo Davido alikuwa anazikubali alizoweza kutoa mwaka 2015. Ni ngoma iliyovuma sana. Davido ni superstar mkubwa wa nchini Nigeria ambaye Fancy Me aliweza kuitoa ngoma hii, alimshirikisha rapa mkubwa duniani kutoka Marekani, yani Meek Mill. Mziki huu uliweza kufungiwa tu baada ya Davido kuweza kuuachia, ulikaa kidogo mtandaoni. Sababu ya mziki huu kufungiwa ni Advance Cocaine. Namba 3 ni mziki wa Yayo ya Phyno. Phyno aliachia ngoma yake inayojulikana kama Yayo mwaka 2015. Mziki na video zote zilifungiwa sababu ilisemekana kwamba mziki huu ulikuwa unachochea maandamano. Mziki namba 4 ni Some Love Attack. Tamaduni zetu za Kiafrika zimekuwa zikipingana sana na ndoa ya jinsia moja au mahusiano ya jinsia moja. Wimbo huu ulikuwa na tamaduni hizo. Wakenya basi tamaduni zao pia nao ni moja kati ya tamaduni za Afrika. Kwa hiyo mziki huu uliweza kufungiwa kwa sababu mwanamziki Atataki aliweza kuchagua gays and lesbian, yani ile ndoa au mahusiano ya jinsia moja. Basi mziki huu uliweza kufungiwa Kenya na mziki huu ulimshusha sana hadhi Atataki. Mziki namba 5 ni Nsolo Yange ya Panado. Muziki huu sababu na yenyewe ya kusababisha kuweza kufungiwa ili kuwepo ni yani inaonekana kama inachangia uchochezi. Muziki huu wa Nsolo Panado ni unafanana na mziki wa Yayo Phyno ambao miziki yote miwili ilifungiwa kwa sababu ilionekana na kitu kama uchochezi ndani yake na video zake kuwa na sintofahamu. Mziki namba 6 ni Chura Snura. Mwimbaji wa Tanzania Snura, video yake ilionyeshwa kwa muda kidogo tu na kuweza kufungiwa. Mziki huu uliweza kufungiwa sababu kwamba ilikuwa ikionyesha wasichana wadogo ambao walikuwa wakichezesha ngongingo kama si wowowo. Basi mziki huu uliweza kuplay na kuweza kupata viewers milioni 3, lakini baadaye BASATA walikuja kuweza kufungia kwa sababu waliona mziki huu kama unahamasisha biashara ya ngono. Basi asante kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uweze kujifunza makala zetu mbalimbali. Na msimulizi wako ni mimi Richard.